Wa akhbara anna man dhabaha qabla as-salah, na Mtume sallam akasema yoyote atakayechinja kabla ya swala. Kwa mfano wewe umeweka mnyama wako kweli, ukasema mimi kesho nitoke kuswali na kanzu yangu nzuri, nije nyumbani nchinje ya nini bwana, usiku usiku mimi naangusha mbuzi wangu, kesho nikirudi nyumbani mimi nala supu mwenyewe, mchuzi ushapikwa, sijui nyama choma, ya nini mpate tabu? Wafikiria wewe mjanja. Sikiliza sheria yakwambia nini. Man dhabaha qabla as-salah falaysa min an-nusuki fi shay, yoyote mwenye kuchinja kabla ya swala, kichinjo hichi hakihesabiki kuwa ni katika ibada ya udhiya, ni nyama tu amechinja, atakula yeye na familia yake. Wa inma huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, ni nyama tu amewapa jamaa zake. Hadha alladhi dallat alayhi sunnatuhu wa hadiyuhu sallallahu alayhi wasallam. Kuna faida katika hiki kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchinja. Azitaji al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari, asema wa fi hadha alhadith min alfawaid, katika hadithi hii kuna faida ya kwanza, istihbabu mubasharati almudahhi adh-dhabha binafsihi, istihbabu mubasharati almudahhi adh-dhabha binafsihi, yapendekezwa kwa yule mwenye kutaka kuchinja kichinjo chake cha Eid al-Adha awe atachinja mwenyewe kwa mkono wake. Yapendekezwa, ingawa sio wajibu, lakini ikiwa ataweza basi angalau hata kama ameleta mchinjaji, yeye amkate ile shingo, kisha yule mchinjaji aendelee kutoa ngozi na vinginevyo, kisha asimlipe katika ile nyama. Anasema basi wewe ujira wako wa kutolea ngozi nani, hii ngozi yako, alafu nakupa kichwa na matumbo, kisha mmeshamalizana wewe. Makosa. Umlipe kando kile ambacho ni cha udhiya, ni cha sadaka, kama utakutoa au utumie wewe. Kwa hivyo yapendekezwa achinje kwa mkono wake akiweza hivyo. ثانيا وفيه مشروعية التسمية عند الذبح، na hii ni katika hadith katika Bukhari na Muslim. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضحي بكبشين أقرنين أملحين. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja udhiya kondoo wawili wenye pembe wazuri sana, rangi nyeupe na nyeusi hivyo pendeza. Na hili pia katika jambo linalopendeza kuwa mtu, napendekezwa mtu achague mnyama mzuri. Si uenda sokoni, mimi nitaka hiki kidogo, hiki kidogo bei gani? Kile cha rahisi kabisa ndio ninachokitaka. Kile yule mnyama akiwa mkubwa zaidi, akiwa na nyama zaidi, na wewe ajira yako ni kubwa zaidi. Kile yule mnyama akiwa mzuri zaidi, na wewe upata ajira kubwa zaidi. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichagua mnyama mzuri ndiye anayemchinja. Wakana yusammi wa yukabbir, na alikuwa akileta tasmia bismillah wa yukabbir Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, kisha kichinja. Ndio hapa al-Hafidh akasema wa fihi mashru'iyatu at-tasmiyati 'inda adh-dhabhi. Kwa kuna amri hapa ya kisheria ya kusema bismillah wakati unapochinja, hii ni ya wajibu. Qala wa laqad ra'aytu, ana sema na nimemuona Mtume sallama yadhbahuhuma biyadihi wadi'an ala sifahihima qadamahu, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja kwa mkono wake wa kulia, akaweka mguu wake ubavuni mwa yule mnyama, bimaana amemwangusha yule mnyama, akaweka mguu akamchinja. Na hili litawezekana kwa kumwangusha yule mnyama katika ubavu wake wa kulia wa kushoto. Ukimbwaga yule mnyama katika ubavu wake wa kulia, ukimbwaga yule mnyama katika ubavu wake kulia, Al-Hafidh asema hapa wa fihi istihbabu wad'i ar-rijli ala safhati unuqi al-udhiyati al-ayman. Ukimbwaga upande wa kulia utapata tabu ikiwa watumia mkono wako wa kulia, lakini ukimbwaga upande wa kushoto, ule wa kulia ukawa uko juu, ndio wampata vizuri katika upande wako wa kulia. Kwa hivyo akasema Al-Hafidh, yapendekezwa kuweka mguu katika upande wa shingo ya yule mnyama Wa kulia. Wattafaqu ala anna idja'aha yakunu min aljanib alaysar, wakaafikiana wanaovyuoni kwa kumlaza yule mnyama alazwa ubavu wake wa kushoto. Kwa hivyo yule mnyama ubavu wake wa kushoto alazwa huko. Fayadha'u rijlahu ala aljanib alayman, na mguu wake ataweka ubavu wake wa kulia. Liyakuna ashala ala aldhabihi fi akhdhi as-sikini bilyamin wa imsaki ra'siha biyadihi al-yasar. Na hapa itakuwa ni wepesi kwa yule mchinjaji kushika kwa mkono wake wa kulia kile kisu na kuzuia kile kichwa kwa mkono wake wa kushoto wakati anafanya nini, anapomchinja. Haya mambo yanapendekezwa. Haimaanishi kuwa ukimlaza upande wa kulia kwa mfano kisha ukawa wewe huwezi kutumia mkono wa kulia, kuna wale ambao watumia mkono wa kushoto ndio wenye nguvu, akachinja kuwa basi ile udhiya yako batila. Lakini hivi ndivyo inavyopendekezwa. Udhiya yako maadamu umechinja kwa nia ya udhiya, bismillah Allahu akbar, yapita. وفيه استحباب التكبير مع التسمية. Na hapa pia tupata faida kuwa yapendekezwa kuleta takbira na tasmia, bismillah Allahu akbar. Je, akisema bismillah bila Allahu akbar haina shida yote maadamu umeleta bismillah, lakini yapendekezwa kuleta nini na takbira. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika ibada yake ya udhiya.